5.
Mm.
Vitabu 4 nimeandika kwa lugha ya Kiswahili.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niandike vizuri vitabu, ingawaje vina ujumbe tofauti na lugha. Kwa mfano kama hichi cha mchango wa Tanzania barani Afrika, nimeandika kutumia Kiswahili fasaha, Kiswahili chenye maneno mapya, lakini pia
Uzalendo kindakindaki.
uzalendo halisi.
Mm.
Nimeelezea historia yetu ya Tanzania na mchango ambao tuliutoa kama taifa kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo mimi ni mwandishi, nimeandika vitabu hivyo vitano,
Okay.
Ndiyo.
Hongera sana.
lakini shahada yangu ya kwanza niliipata ya mathematics.
Hongera. Oh,
Kwa kimombo
Hey.
ni mwana mahesabu wewe.
wanasema mwana mahisabati, mathematician.
Mathematician.
Kwa hiyo I'm a trained mathematician kama nikisema kwa kimombo, na statistics nimesoma chuo kikuu. Kwa baada ya kusoma lugha, logarithm and mambo ya Carathéodory condition and mambo ya angani, wanaita calculus integration.
Ndiyo. Exact.
Lakini unaangalia mimi nikienda mtaani nikitaka kuzungumza na mwananchi, nazungumza naye logarithm, atanielewa namna gani?
Una apply vipi? Hawezi kukuelewa.
Mimi nataka ndizi sokoni. Kwa hiyo niboreshe.
Unataka malimao.
Sasa baada ya kusoma hili nisema lugha ni muhimu bwana. Kwa hiyo nikitaka kujielezea mimi vizuri watu wanielewe, lazima nifahamu lugha.
Mm.
Lugha inasaidia kusafirisha hisia na falsafa kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine. Na unavyokuwa na maneno mengi zaidi, una mithamiati ndio hiyo, una methali, una nahau, tamasali za semi, wewe unafikisha ujumbe wako vizuri zaidi.
Mm. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo ambaye hapendi lugha ni kama vile amejifunga asielewe mambo kwa upana zaidi, au asielezee mambo kwa upana zaidi.
Kuna watu wawili. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mwandishi kama nilivyotangulia kusema, lakini pia ninaongoza asasi mbili za zisizo za kiserikali.
No. Ndiyo.
Moja inaitwa Africa Youth Leadership Forum. Mimi ni country coordinator, mkurugenzi wa hiyo taasisi hapa Tanzania, na pia ni mwakilishi mkazi wa taasisi ya Profesa Lumumba yule wa nchini Kenya.
Mm.
Ah, nimeona umepiga naye picha. Hongera
Hongera.
Kwa hiyo wanasema uongozi ni kupokezana mbio za vijiti.
sana.
Mm. Kwa nini ulichagua kuwa mwakilishi mkazi wa Profesa Lumumba?
Kwamba leadership is the
Kuna ideologies zozote ambazo yani kwa Kiswahili kuna falsafa?
Ndio. Mimi nilikuwa namhusudu sana profesa. Nilimuona YouTube hivi
Mm.
akisema kwa fasaha na lugha ya Henezi, akawa ameugusa mtima.
Mm.
Nikasema Hamadi, nikamwambia Mwenyezi Mungu, lau ukinipa nafasi nionane na huyu mbuji mbobevu, mwana majumui kindakindaki, mwana mvuvumuko wa Afrika, lau kanipa nafasi niseme naye, walau hata nishikane naye mkono hivi, hili itakuwa ni jambo dungudungu, jambo aali.
Eh, eh. Ikapatikana. Ilipatikana.
Ilipatikana nafasi ile.
Eh.
Muomba Mungu hachoki, na Mungu huwajalie waja wake kile inapoitwa leo.
Ndiyo.
Ujue nilisafiri kama masaa 12 kutoka Arusha na kuja Dar es Salaam kwa sababu nilipata habari, nilipata ufifi, fununu.
Ndiyo. Mm. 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 Fununu ufifi.
Profesa atakuwa chuo cha Dar es Salaam, atakuwa pale akisema kwa lugha ya Henezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafunga safari kwa ajili ya kuja kuonana na profesa. Sasa siku ile ndio asubuhi yake profesa anakuja chuo cha Dar es Salaam, nikafanya dua.
Mm. Na wewe wakati ule ulikuwa mtu dhalili kabisa.
Mtu chochole, mwanafunzi wa shule, ndio namalizia shahada yangu ya tatu.
Mm.
Ndio sina ramani, lakini mimi nimempenda sana namna anavyosema, lau na mimi ningekuwa na uwezo wa kusema kama yule mwamba nitafurahi sana. Kwa hiyo nikafunga safari.
Mm.
Sasa wakati niko pale chuo cha Dar es Salaam, nikafanya jitihada kunyosha mkono niulize swali.
Mm.
Bahati mbaya sana yule aliyokuwa anaongoza watu hakuniona kabisa kabisa.
Hakukuona. Mm.
Lakini Mungu anafanya kazi katika mazingira ambayo mwanadamu hawezi kufikiri.
Mm.
Nilisema dua asubuhi ile ujue kwamba Mwenyezi Mungu nijalie nafasi, walau ikikupendeza nipate nafasi ya kusalimiana na huyu ndugu, mimi nampenda sana ujue.
Mm. Mm.
Basi ilipopita ile bale nilivyokataliwa, sikupokelewa mkono wangu, nikawa nimeumia sana.
Dua yako ikafika.
Lakini Profesa ajabu Akidi alipopewa nafasi akajibu maswali yote, alafu akasema mwisho kabisa, kuna bwa mdogo hapa mbele amekaa muda mrefu sana mbele, kiti cha tatu.
Akifafanua baadhi ya mambo Ulikaa mbele.
Nilikaa pale nilipoona tu ameandika reserved, kwamba hizo ni kwa ajili ya watu mashuhuri. Kwa hiyo pale zilipoisha tu zile za watu waliokuwa maalum, ile iliyo kiti kilichoanza cha kwanza tu cha watu wa kawaida ambacho hakina kitu, ndio mimi nilikaa pale.
Ukajiweka mashuhuri kwa
Uone kiu. Na katika ukumbi ule mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika, walikuwa wanaopamba, waone kiu ambayo nilikuwa naye. Sikulala usiku ule.
Nafanya dua, nafanya jua. Baadaye profesa akasema kuna kijana hapa alikuwa mbele amenyosha mkono kweli, hajapewa nafasi, hebu tumpe nafasi aseme.
Ala!
Ile ndio ilikuwepo sasa, wanaita ile wanaita watoto wa mjini wanaita zala mentali, lakini Waswahili wanasema ile ni baraka ya Kazole.
Ulijisikiaje?
Ni kama na
Hongera sana Joram.
Baraka ya Kazole.
Muda umenoga, muda unaenda. Tunaomba waambie mashabiki zako sehemu ambapo wanaweza kupata hivi vitabu.
Kwanza ninaomba wanitembelee katika ukurasa wangu wa Instagram.
Ndio.
Pale nimeweka mawasiliano pia, Joramu Nkumbi ndio jina langu, na pia vitabu vyangu vinapatikana maeneo ya Mlimani City Mall hapa Dar es Salaam, na pia napatikana mkoa wa Bamaga hapa hapa Dar es Salaam, Bamaga, katika duka la Joel na Nauka.
Oh.
Okay.
Vitabu vyangu watavipata pale. Sasa hivi kuna kitabu hichi kinaitwa Leadership and Mentorship au Uongozi na Unasihi. Kwa hiyo nawakaribisha mabarubaru wa Afrika,
Okay.
Asante sana.
mahulamu wasome.
Haya, tuage kwa Kiswahili fasaha, sisi tunaondoka. Tumekula dakika 10 za watu wa michezo.
Baada ya kusema hayo, nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu wa badu wa katabahu fakir. Mpaka wakati mwingine. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi.
Ucha. Unapunguza utamu. Unapunguza utamu. Kane. Unapunguza utamu. Si wana.